Sasa siku moja John Lingo akaandaa safari ya kibiashara na akasema kwenye hiyo safari anataka aende yeye na Tama tu. Chifu Stodi akashangaa, akamwambia John Lingo, vipi, kwa nini usichukue crew yako? John Lingo akasema hapana, nataka nimuone Tama kama kweli kaiva kwenye hiki nilichokuwa namfundisha ndani ya miaka 7. Basi bwana, siku ya safari kafika, John Lingo na Tama wakaondoka wawili tu kwenda huko kwenye biashara za John Lingo. Wakapita kwenye visiwa tofauti tofauti, wakafika kwenye kisiwa kimoja hiki. Wana utaratibu bwana, hapa mgeni ukifika unapewa kinywaji fulani hivi unakunywa kabla ya kufanya biashara. Sasa John Lingo bwana akanywa. Baada ya kumaliza akampa Tama anywe. Kwa bahati mbaya bwana Tama akawa amedondosha kile kinywaji. Chifu wa kile kisiwa akasimama akasema, kwa kosa ambalo Tama kalifanya hukumu yake ni kifo, kwa sababu akimwacha miungu itachukia. John Lingo akasema, chifu tafadhali naomba usimuue kijana wangu, naomba useme kitu chochote kile ambacho mimi nitatoa miungu ifurahi, ili wewe usimuue kijana wangu. Chifu akasema okay, huko kwako kwenye kisiwa chako nasikia unafuga ng'ombe. John Lingo akasema ndio. Chifu akasema basi nadhani ukileta ng'ombe mmoja mkubwa kwa ajili ya mahari ya kijana wangu anataka kwenda kuoa kwenye kisiwa fulani, nadhani miungu yangu itafurahi na kijana wako sitamuua. John Lingo akasema hakuna shida chifu. Sasa chifu akasema John Lingo afati hiyo ng'ombe, Tama abaki. John Lingo atakapokuja na ng'ombe ataondoka na kijana wake. John Lingo akasema hapana, mimi ni mzee sana, siwezi kuendesha kile chombo peke yangu majini. Tama aende afati hiyo ng'ombe, mimi nitabaki. Basi bwana Tama akaenda kwenye kisiwa cha John Lingo, akafika akamchukua ng'ombe, wakarudi hapa na Chifu Stodi kuja kumchukua mzee wao John Lingo. Sasa chifu wa kile kisiwa akawaomba John Lingo, Chifu Stodi na Tama wamsindikize huko ukweni anakoenda kutoa mahari kijana wake anakooa. Basi wakawa wamekubali, wakamsindikiza chifu kumpeleka huko ukweni kwake. Walipofika ukweni, Tama akiwa pembeni amechili, hiki kisiwa kinaongozwa na huyu mama. Huyu mama alipomuona Tama ni kama akashtuka, hisia fulani zikamwijia. Akamfuata Tama, akamuuliza, we kijana umetokea wapi? Tama akasema mimi niko na kina John Lingo. Akasema hapana, nadhani hujanielewa. Mimi nachotaka kujua wewe umetokea wapi, yaani wazazi wako ni wakina nani? Tama akasema mimi sina wazazi, mimi niliokotwa kwenye kisiwa kimoja kinaitwa kisiwa cha Malio pembezoni mwa bahari. Kwa hivyo mimi siwafahamu wazazi wangu. Yule mama akamwambia Tama, hebu geuka. Tama akageuka. Yule mama akamfunua Tama kwenye paja karibu na tako hapa, akaona ile alama isee. Akasema huyu ni mjukuu wangu jamani. Watu wote wakashangaa. Mama bwana ikabidi atoe historia. Akasema huyu ni mjukuu wangu, ni mtoto wa kwanza wa mtoto wangu wa kiume. Miaka iliyopita mume wangu ambaye ni chifu wa hiki kisiwa pamoja na mtoto wangu wa kiume waliondoka kwenda ukweni kwa mtoto wangu kumtambulisha huyu mjukuu wangu ukweni baada ya kuwa amezaliwa. Lakini kwenye safari yao mpaka leo hajarudi hata mmoja. Mjukuu wangu ananiambia hapa kwamba aliokotwa pembezoni mwa bahari ya kisiwa cha Malio. Mama bwana akaonesha alama alionayo Tama, akaonesha na alama alionayo yeye, zinafanana. Watu wote wakashangaa, ni kweli aisee. Basi mama akasema utaratibu unatakiwa uchukuliwe haraka, huyo mtoto afanywe kuwa chifu wa hiki kisiwa. Basi John Lingo na Chifu Stod ukafika muda wa wao kuondoka, wanajua wanaondoka wenyewe kwa sababu Tama tayari atabaki kuwa chifu wa hiki kisiwa. Wakati wanaanza kuondoka, Tama akakimbilia akajirusha kwenye maji na kuogelea kwa kasi kweli kweli na kukifata chombo kilipo, kisha akaondoka nao. Walipofika kwenye kisiwa cha John Lingo, John Lingo akamchukua Tama akampeleka sehemu kuna kaburi la jamaa mmoja anaitwa John Lingo. Sasa Tama akashangaa, akamuuliza mzee wangu hapa vipi tena? John Lingo ikabidi ampe historia Tama. Akamwambia huyo aliyelala hapo anaitwa John Lingo, ndo aliyeniachia jina lake mimi niliendeleze. Mimi nilikuwa ni kijana tu kama wewe, aliyenipa msaada kama mimi nilivyokupa msaada wewe. Mimi nilifanya makosa yangu akanipa adhabu kama wewe tu ulivyofanya makosa yako nikakupa adhabu. Lakini mimi alitokea kunipenda sana John Lingo, ni kama mimi nilivyotokea kukupenda sana wewe. John Lingo alipofariki akanikabidhi mimi mikoba yake yote niendeleze madaraka yake. So na mimi hali yangu ya kiafya naona haipo shwari, muda wowote naweza nikaondoka duniani, na mimi nakuachia wewe madaraka yote ya John Lingo, uendeleze jina la John Lingo. Sasa Tama akauliza vipi kuhusiana na Chifu Stodi? Akasema Chifu Stodi atakuwa rafiki yako kama ambavyo alivyokuwa rafiki yangu kwangu, na mtashirikiana kwenye majukumu yote hapa kisiwani. Basi bwana, baada ya siku kadhaa John Lingo akafariki dunia. Tama akarithi kiti cha John Lingo, na sasa haitwi tena Tama bali anaitwa John Lingo. Sasa Chifu Stodi akamwambia John Lingo mpya, tunaanza na jukumu lipi kwenye uongozi wako?
Tama akamwambia kwamba inabidi twende kule kisiwani, kwenye kisiwa cha Malio ili kumfuatilia yule binti ambaye nampenda sana, Mohana. Basi bwana, wakaenda kwenye kisiwa cha Malio, sherehe kubwa nzito ikaandaliwa. Tajiri John Lingo anakuja kuoa kwenye kisiwa cha Malio. Sasa watu wote kwenye kisiwa cha Malio hakuna aliyekuwa anamjua John Lingo ni nani. Walikuwa wanasikiaga tu habari zake, tajiri anayemiliki vitu vingi vya thamani. Sasa walikuwa hawajawahi kumuona. Sasa Tama kaja, Tama naye kashakuwa ametoka huko zamani sana, kashakuwa mtu mzima. Ile sura ya utotoni sio hii ya utu uzima. Sasa hakuna mtu aliyemgundua kwa haraka haraka kwamba huyu ni Tama. Sasa Tama bwana amekuja hapa, mabinti kibao kweli kweli wanamshobokea kwamba nani ambaye atolewa na John Lingo, tajiri fanya biashara maarufu mashuhuri anayejulikana kila kisiwa. Sasa siku ya mwisho kila mmoja akashangaa. Rafiki wa karibu wa John Lingo, Chief Stodi, akasimama na kusema John Lingo tayari kafanya maamuzi. Kasema mwanamke ambaye atamuoa kutoka kwenye kisiwa cha Malio si mwingine ni Mohana. Aisee, watu wote walishikwa na bumbuazi, watu wote wakaduaa, wakahisi John Lingo amechanganyikiwa, ni mtu asokuwa na akili timamu, anaendaje kumuoa mtoto wa mlevi maskini kapuku asokuwa na mbele wala nyuma? Basi baraza la wazee likakaa, wakamuomba babake Mohana aseme anahitaji nini John Lingo atoe kama mahari ya kumuoa binti yake. Baba bwana, huku akiwa anatetemeka na kikohozi kikali kikamshika ghafla, akasimama akasema kutokana na utajiri mkubwa ambao anasikia John Lingo yuko nao, yeye anaomba ng'ombe mbili zitolewe kama mahali ya John Lingo kumuoa Mohana. Watu wote wakashangaa. Chief Stodi akasimama akasema, wewe mzee una akili kweli wewe? Unapata wapi ujasiri wa kusema unahitaji ng'ombe mbili kwa ajili ya mahali ya binti yako? Binti yako ana nini huyo? Hivi unadhani John Lingo ameshindwa kwenda kuoa kwenye visiwa vingine mpaka akaja hapa kwenu? Sasa Chief Stodi kipindi anazungumza, John Lingo akasimama akasema, mimi natoa ng'ombe 8 kwa ajili ya kumuoa Mohana. Watu wote wakabaki wanashangaa. Pale pale ng'ombe nje zikalia, ng'ombe 8 aisee zimekuja kwa ajili ya mahali ya Mohana. Kijiji chote kikabaki kinashangaa. Yule mlevi masikini kapuku asokuwa na mbele wala nyuma, sasa anakuwa mtu mwenye utajiri mkubwa kwenye kisiwa chote cha Malio. Kuwa na ng'ombe 8 aisee kipindi hicho ni hatari, asikwambie mtu. Na Mahana binti ambaye alizaraulika, low budget, familia yake kimaskini, babake mlevi mwenyewe mchafu mchafu, asokuwa na mbele wala nyuma, ndo hivyo ameolewa na tajiri mkubwa visiwani pote, John Lingo. Sasa Mohana akashangaa, huyu jamaa vipi? Kwa nini atoe mahali yote hii kwa ajili yangu? Ikabidi bwana amuulize, akamwambia kwa nini umetoa mahali nyingi hivi kwa ajili yangu? Mahana hajajua huyu ni Tama. Tama akasema mimi nimefanya hivi ili kulinda ahadi niliyoitoa miaka 8 iliyopita kwa binti niliyekuwa nampenda sana. Nilimwahidi nitarudi na nimerudi kwa ajili yake. Mahana akashtuka. Sasa akamwangalia Tama vizuri, akaliona lile bangili bwana alilompaga Tama miaka ile kipindi anaondoka. Sasa hivi karudi anajulikana kwa jina la John Lingo. Sasa Mohana akasema wewe ni Tama. Tama bwana akageuka. Aisee, Tama hakuamini aisee. Alimpiga bonge la banzi Tama, kisha akamwambia hiyo ni kwa kuniacha miaka 8 peke yangu. Kisha akamlamba bonge moja la deep kiss, akamwambia hii ni kwa ajili ya kurudi kwa ajili yangu. Sasa watu wote ndo wanashtuka kwamba kumbe bwana huyu ni Tama, mtoto aliyomwokotaga wenyewe kando kando ya bahari, lakini wakamtenga kwamba ametoka kwenye miungu ya moto. Chifu wa kisiwa cha Malio akamfuata Tama akamwambia tusamee sisi wapumbavu tusojitambua. Na hapo ndo nakuwa mwisho wa simulizi yetu ambayo ilikuwa inasimuliwa na Tama mwenyewe ambaye kwa sasa anajulikana kama John Lingo. Tama au John Lingo alikuwa akimsimulia hii story huyu mzee aliyekuwa amekuja kuwatembelea hapa kwenye hiki kisiwa ambacho Tama alikabidhiwa na John Lingo na sasa ni John Lingo mwenyewe.